Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ninakuchukua nafasi hii kukaribisha tena siku ya leo katika neno la tafakari, tafakari ya siku ambayo tunakwenda kujifunza katika somo linaloitwa Maisha Yetu ya Wokovu, na nitakwenda kusoma kitabu kile cha Wagalatia ambalo ndio tunatembea nacho katika somo hili. Nitasoma katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 2, anasema, tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hata wafaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma mstari wa 2 wa kitabu cha Wagalatia. Kulikuwa na hali ya kama mizozo vile, mabishano, mazungumzo kuhusiana na kutahiriwa, kwa sababu katika taifa la Israel ilikuwa ni sheria kwamba watahiriwe kutokana na agizo ambalo Mungu alifanya na Ibrahim wakati wa kule mwanzo kabisa, ya kwamba kila mtu ama kila mtoto anayezaliwa lazima atahiriwe, na katika kufanya vile ndiyo anakuwa anaingizwa kwenye agano, kwamba lile lilikuwa ni agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. Na hali hiyo waliendelea nayo wakifanya. Na leo hii katika maisha yetu ya wokovu kuna kitu kinaitwa kutahiriwa moyo, kwamba ile tohara ambayo ilikuwa inaendeshwa katika hali ya kimwili ili kuleta agano ama kumwingiza mtu kwenye agano na Mungu, katika kipindi chetu hichi cha Agano Jipya, tohara hiyo imekuwa ikifanyika katika roho, yani rohoni, kwamba moyo wa mtu ndio unaotahiriwa. Sasa hapo palikuwa pametokea kama mabishano, watu walikuwa wanataka kuelewa, wengine hawaelewi. Kukawa kama vile mtu usipotahiriwa inakuwa ni shida, kwa sababu walikuwa wanatembea na lile agano la Ibrahim. Lakini Paulo akasema kwamba kutahiriwa ni sawa, mnaweza mkafanya hivyo na mkafanya hivyo kwa sababu mnatimiza wajibu wenu. Lakini alichokuwa anamaanisha ni kwamba katika hali pale aliposema kwamba kutahiriwa, wacha nisome kwamba tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Hata wafaidia neno, kwa maana kwamba swala la tohara ya mwili katika Agano Jipya halina mahusiano na tohara ya rohoni, kwamba halina mahusiano na wokovu, kwa sababu Mungu alifanya agano lake na Israeli kwa jinsi ya mwili, ndio maana aliwaingiza kwenye tohara ya mwili kwa njia ya, aliwaingiza katika agano la mwili kwa njia ya tohara, na hilo ni agizo ambalo Mungu alimpa Abraham na Abraham akalitimiza. Sasa tukija katika Agano Jipya, sitaki kuzungumza sana katika Agano la Kale kwa sababu nina mahali naelekea katika Agano Jipya juu ya tohara, kwamba tohara ambayo inayohesabika kwamba inamfaidia mwanadamu, yani kwamba inaleta faida kwa mwanadamu katika wokovu wake ni moyo. Ni tohara inayofanyika katika moyo, kwamba moyo wa mwanadamu unapofanyiwa tohara ndipo pale mwanadamu huyo anaingia kwenye agano na Mungu, anaingizwa kwenye agano na Mungu. Na labda swali la kwanza ambalo tunatakiwa tujiulize hapo ni hili kwamba ni nani ambaye anapaswa kufanyiwa tohara? Kwamba tukiangalia tunaona kwamba Mungu aliingia agano na Abraham kwa sababu alikuwa amelichagua taifa la Israeli kuwa taifa lake na kama mzaliwa wake wa kwanza. Na katika hilo kwamba tukitafuta watu waliookoka katika Agano la Kale ndio tunawapata taifa la Israeli, kwamba waliingizwa katika hesabu hiyo, kwamba ndio lilikuwa jicho la Mungu na Mungu aliweka neema yake katika taifa la Israeli, na ndiyo akamtoa Musa ili awe kiongozi wao kuwaongoza katika safari yao ya kuingia Kanaani. Kama ilivyo leo sasa katika Agano Jipya tumepewa Yesu Kristo kama kielelezo chetu, ambapo yeye ndio tunayemtazama. Na Agano la Kale Israeli walimtazama Musa, walipokea agizo kutoka kwa Musa. Mungu alikuwa anasema na Musa, ndipo Musa anasema na taifa la Israeli, kwamba Mungu alikuwa haendi moja kwa moja kusema na taifa la Israeli. Alikuwa anasema na Musa kama ana maagizo, kama ana maonyo, na Musa anayatoa yale ambayo anayapokea kutoka kwa taifa la Israeli na kumpelekea Mungu. Kwa hiyo Musa akawa kama ndio Yesu wa Israeli.
Na leo hii sasa tunaye Yesu mwana wa Mungu ambaye yeye ndo amelipa ile gharama, ambapo leo hii sasa tunaingizwa sisi katika agano kupitia yeye. Na tunaingizwa kwenye agano kupitia yeye kwa jinsi gani? Tunahesabika sisi kama taifa la Israeli kwamba sisi ndio Israeli wa agano jipya. Mtu aliyeokoka ndio Israeli wa agano jipya, kwamba ndio mzaliwa wa kwanza wa Mungu, kwamba ndiye mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na hao ni wale waliaminio jina lake. Sasa sisi tuliompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba tumekubali kumsikia Kristo, tumekubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa maana atawale, atumiliki, atuongoze, chochote ambacho kinachotuhusu sisi basi kitokane na yeye, kama ambavyo ilivyokuwa kwa taifa la Israeli, kwamba Israeli hawakufanya kitu chochote nje ya agizo la Musa, ambapo Musa ndio alisimama kama Yesu. Na tunakumbuka hata Musa alipokuwa bado ameondoka baada ya kifo cha Musa, Mungu alipomsimamisha Joshua ili kuendeleza ile kazi, kwamba ndo amepokea kile kijiti, Joshua Mungu alisema naye kwamba kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kwa maana kwamba sasa yeye ndo alipokea kile kijiti na akasimama katika ile nafasi kuwa mwokozi wa Israeli kwa kipindi kile, ambapo leo hii sisi tunaye mwana wa Mungu. Sasa tunaingizwa katika agano hilo la damu ya Yesu kupitia sasa damu hiyo ya Yesu, kwamba kule mwanzo ilikuwa ni damu ya mhusika ndio ilikuwa inamwagika. Kwa hiyo kwa kitendo cha kumwagika damu ile anakuwa anaingizwa wakati wa tohara, ndio anakuwa anaingizwa katika agano. Lakini leo sisi, hiyo ndio neema ambayo tuliyoipokea, kwamba hatuna machungu yoyote ambayo tunaokabiliana nayo, hatuna maumivu yoyote ambayo tunaokabiliana nayo ya kwamba ndio niweze kuingizwa kwenye agano. Kwa hatuna hiyo, kwa sababu Kristo Yesu aliimwaga damu yake, kwamba yeye ndio aliingia katika tohara. Tohara ambayo aliyoingia Yesu kutuingiza sisi katika agano ni pale ambapo alipochoma ule mkuki na akatoa ile damu. Ile damu ilipotoka na kumwagika imetuingiza sisi katika agano. Na sisi tulipoingizwa katika agano, sasa kwa upande wetu sasa nini ambacho kinachotakiwa kufanyika ili tuweze kukaa katika agano lile? Kinachoweza kufanyika, yani mwitikio wa kukubali kuingizwa katika lile agano ni moyo wa mwanadamu kukubali utahiriwe, kwamba ule moyo sasa ndio unaopokea tohara katika ulimwengu wa roho, kwamba tohara ile inayotenda kazi katika moyo wa mwanadamu ni pale mahali ambapo ule uchafu uliokuwa unauzunguka moyo wako, kwamba moyo wako ulikuwa umekaa kama hifadhi, hifadhi ya kupokea na kutunza mambo ya shetani, yani kwa maana ilikuwa hifadhi ya kupokea na kutunza maovu, kwamba ule uovu uliokuwa unaonekana kwako ulikuwa ni wa kawaida tu. Na ndio maana mpaka leo tunaona kuna watu wanaishi na uovu. Mtu anakunywa pombe, analewa, yeye anaona ni sawa tu. Hata ukimwambia anakuambia mimi dini yangu inaniruhusu kunywa pombe. Mwingine anaishi na uzinzi, anaoa wake watatu, wanne, watano na vimada juu. Ukimuuliza anakuambia mimi dini yangu haijanikataza. Mwingine anafanya, yani kila mmoja anafanya vya kwake. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu huyu unakuwa umefanyika kuwa hifadhi wa yale ambayo ni matunda ya shetani yanakaa ndani ya moyo wake. Kwamba uweze kuelewa kabisa kwamba huwezi kufanya kitu ambacho hakijapita kwenye moyo, kwamba moyo hupokea alafu kisha, yani kwanza inapita kwenye akili. Kama tuseme hivi, tuna sehemu mbili za akili ya mwanadamu, kwa kizungu anaita conscious, alafu tuna subconscious. Kwa wale ambao waliosoma wataweza kuelewa. Sijasoma sana, lakini nimeweza kupata ufahamu katika kipengele hicho kutoka kwa wale waliosoma, nikaweza kuelewa na nikakipeleka katika ulimwengu wa roho, katika maisha yetu ya wokovu, nikaona kinaleta faida. Kwa maana kwamba pale kwenye conscious ndio mahali panapokea, na ukishapokea ndipo sasa ikikaa pale kwa muda mrefu, kwa maana wakati unaidigest, unaifikiria, unaiwaza, unafanya nini, inachukua nafasi ya kukaa. Ikishakaa ikatulia, ndio subconscious inachukua sasa, ina download, inachukua kutoka kwenye conscious inaingiza pale kwenye kile kitengo na inakaa pale. Ikishaingia katika kitengo kile, basi mwanadamu mtazamo wake unabadilika. Mtazamo wake sasa unafuatana ama unaendana na kile ambacho kimekaa katika subconscious yake. Kwa hiyo pale mahali ambapo imekaa ndipo sasa moyo unataka kufanya. Kwa hiyo moyo unapotaka kufanya, ina maana kwamba moyo umepokea sasa na ukahifadhi. Kwa hiyo unataka kutenda yale maovu. Sasa huyo ni mwanadamu ambavyo alipokuwa anaishi kabla hajaokoka. Lakini sasa anapokuwa ameshaokoka ndipo pale anaingizwa sasa katika tohara. Maana yake nini? Maana yake kwamba ule moyo unasafishwa.
Moyo unakatwa katwa na kuondoa uchafu wote, yale magovi yaliyokuwa yamezunguka katika moyo wako unakujwa, Bwana Yesu anakuja anakata kata na kuondoa ule uchafu, alafu moyo wako unabaki safi, moyo mweupe unaompendeza Mungu. Sasa moyo huo sasa ndio moyo ambao unapokea faida kutoka kwa Kristo Yesu, na ndio moyo unaomfaidi Kristo Yesu katika maisha yako. Maanake nini? Maanake upendo wa Mungu utauona, upendo wake Kristo utauona kwako, na nuru yake Kristo itaangaza kwako, kwa sababu kuna uwezo wa yeye kuingia na kufanya makao katika moyo wako. Kusema tu umeokoka na ukaendelea kuishi na dhambi bado haitoshi na sio sahihi, kwa sababu hata ukifa utaenda jehanamu. Lakini kubali moyo wako utahiriwe ili uweze kupata nafasi ya kuishi na moyo safi hapa duniani, na moyo wako upate kibali mbele za Mungu, na hatimaye ukifa ukamuone Mungu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.